Vipaji vya aina mbalimbali. Kuna watu wana vipaji vya kusakata kandanda, kukimbia, riadha na kuimba. Wapo pia wabunifu wa sanaa mbalimbali wakiwemo wana mitindo ambao vipaji vyao hivyo huwapatia riziki na kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Mbunifu maarufu wa mitindo hapa nchini Tanzania, Mustafa Hassan Ali, kwa kuthamini kazi ya wasanii hawa, alianzisha jukwaa la kuwakutanisha wabunifu wa mitindo maarufu kama Swahili Fashion. Mwaka huu jukwaa hilo limetimiza miaka 10 tangu lilipoanzishwa na limefanikiwa kuwa na wabunifu pamoja na wanamitindo zaidi ya 30. Wanamitindo wakongwe zaidi katika jukwaa hilo ni Martin Kadinda na Jamila Velaswai ambao wanasema jukwaa hilo limewafikisha mbali. Wanasema wamejulikana kimataifa na jukwaa limefanya biashara zao kubadilisha maisha yao. Huyu hapa ni Jamila Velaswai ambaye anasema mitindo na ubunifu wake kwa kipindi chote unakwenda na wakati kama anavyosema.
Huu ni mwaka wangu wa 10, lakini kila mwaka huwa naonyesha ndani vitu tofauti. So mwaka huu nimeamua kufanya yaani kudesign vitu vilikuwa nilio design miaka yote 10 ni, lakini nimezi update kwa kitu kipya. Yale mavazi tuseme yaliyokuwaga kama best sellers, zile style nilizozipenda ndio hiyo ndio nimezijumlisha.
Martin Kadinda anasema ameamua kuja na vazi la kaptura ambalo linaonekana kusahaulika katika jamii ya Kitanzania, lakini safari hii amerejesha jukwaani ili kuwakumbusha wavaaji.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa fashion industry ndo kwanza tumekuwa na mtoto ambaye ndo huyu amekuwa kwa miaka 10, maanake tayari tushafika sehemu mbaya sasa, yani kusema maanake tuko sehemu nzuri ambayo competition imekuwa ni kubwa kwa watu wengi. Utaka kuangalia kwa mwaka huu tuna madesigner karibia Afrika nzima wamekuja. Kwa hiyo itamaanisha kwamba tayari show imeweza kusika, tumeweza kuitangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake tunaingiza watalii, serikali inajipatia kipato chake na pia Watanzania wanapata exposure kutoka kwa wabunifu wengine ambao wanashafanya vizuri. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mustafa kuona hii opportunity na napenda aendelee kuiendeleza, ni sio leo ndo mwisho. Siku zote zinazokuja tuendelee kufanya kitu kizuri kwa sababu Tanzania ni ya kwetu na tunaijenga kwa viwanda hivi vidogo vidogo ambavyo ndio kutengeneza nguo. Cha kwanza ninachofikiria ni kuweza kupanua wigo mkubwa kwa wabunifu wengi kwa zidi kuzaliwa Tanzania, kwa sababu tutaka kuangalia kila mwaka kunakuwa na wabunifu chipukizi ambao baada ya mwaka mmoja unaweza kuona kiweza kutengeneza collection yao ya pisi 12 ambao ni kazi kubwa sana kwa mbunifu. Kwa hiyo inamaanisha tunaamini kwa miaka inayokuja tutazidi kuwa tunatengeneza product nyingine na nyingine na nyingine.
Tuende kimataifa. Naam, mtazamaji, ni masuala mazima ya ubunifu wa mavazi kama ulivyowasikia wabunifu wenyewe wakizungumza namna hiyo kwamba hapa Tanzania tunatoka na viwanda na wakapata.